Yesu.
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ehe, ni gani ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Kitu gani? Amri ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
Nini? Kumbe amri ya kwanza inasema Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Ni mmoja.
Mstari wa 32, sikiliza.
Inasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Mwandishi akamwambia Yesu, ehe, nini? Ehe. Kwa hiyo Yesu na mwandishi wamekubaliana amri ya kwanza, Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Wakatoliki mnasemaje? Chukua hiyo kitabu ya juu. Tunaanza. Na hiyo ndio madhehebu makubwa. Hii imejengwa na mawe kubwa kubwa, si ndio? Watu wanasema ni church, si ndio?
Ndio.
Tunaanza na amri ya kwanza. Kateki, soma cover.
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki
Haya, soma ukurasa wa 16.
inasema utatu.
Utatu, the Holy Trinity, twende.
Katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Yao. Ehe.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nini? Twende. Twende. Maliza.
Walakini kuna Mungu mmoja tu wala sio watatu.
Na wanasema 1 plus 1 plus 1 is equals to Inaingia kwa akili?
1. Haiwezekani.
Inaingia? Hawa ndio wa kwanza. Unaona, hawa ndio wa kwanza. Wanasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu.
Ni Mungu,
Lakini si watatu, ni mmoja.
Ni mmoja.
Hiyo ndio wanatufundisha hawa. Vile watu walichanganyikiwa leo. Wakisema saa 1 jioni, mshale ndogo ya saa imelenga namba ngapi? Namba saa Na wanasema ni saa ngapi?
7. Saa 1.
Nani walileta hiyo elimu? Si bado ni hao wa Roma?
Ni wao wao.
Sasa wamekuja na hesabu nyingine ya Mungu. Wanasema Mungu 1 plus Mungu 2 plus Mungu 3 is equals to 1 God. Ukurasa wa 17 Catechism, twende.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ehe, Ati Mungu ni mmoja katika Wanafundisha Mungu ni mmoja, ako na sura tatu.
nafsi tatu. Sura tatu.
Huyo ni jini. Huyo ni jini. Mungu wa Biblia ako na nafsi moja. Isaya 48:11 Biblia.
Isaya 48:11.
Angalia haraka, wewe uko na fundamental belief. Kimbia huko kwa sawa, fungua kwa simu maana hiyo nimeacha kwa gari. Tumeanza na Wakatoliki, tunaingia kwa Waadventista wa Sabato. Tunawauliza.
Nafsi ya Mungu, Isaya 48:11.
Sikia.
Kwa ajili ya nafsi yangu.
Mungu anasema kwa ajili ya Mungu ako na nafsi Wakatoliki wanasema Mungu ako na nafsi Unaona hiyo ni uongo kwanza.
nafsi yangu. moja. tatu. Uongo.
Kwanza hiyo ni uongo, maana Mungu ako na nafsi ngapi?
Nafsi moja.
Na Mungu wa kweli wa pekee ni nani? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Katika Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6, piga Biblia.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini kwetu sisi,
Lakini kwetu sisi aliye Endelea.
Mungu ni mmoja tu Baba. Ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Soma.
Nasi tunaishi kwake.
Kisha
yuko na Bwana mmoja.
Nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo imani ya mitume wanasema wako na Mungu ambaye ni nani?
Mungu mmoja Baba.
Na kando na Mungu mmoja Baba wako na nani?
Bwana mmoja.
Nani?
Yesu Kristo.
Hapana, Mungu mwenzake.
Yesu Kristo.
Subiri. Napiga hatua. Musa mitume wakasema kwao Mungu wao ni mmoja.
Ni mmoja.
Huyo ni mitume. Lakini sasa kuna imani ambazo zimekataa amri ya kwanza. Amri ya kwanza kusoma Kutoka, mwalimu wangu, ndio tuende hapo.
Naam.
Soma Kutoka 20 mstari wake ni wa pili. Angalia amri ya kwanza. Angalieni amri ya kwanza. Amri ya kwanza, sikia. Kutoka 20 aya yake ni ya pili, Biblia.
Bwana, mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ndimi Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Wapi? Endelea.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu akasema, thou shall have no other gods
But me.
But me. Sawa?
Naam.
Na Yesu na mwandishi wakasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa
yeye.
Yeye. Umesikia hiyo?
Naam.
Na tuliangalia hapa ya kwamba huyo ndiye Mungu wa kweli, na hiyo ni amri ya kwanza. Na ukienda Ufunuo 14 aya 12, piga kwa kichwa.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Endelea. Na nini? Kumbe watakatifu wako na amri 10 na imani ya nani?
Na imani ya Yesu.
Yesu alifundisha Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu, aliye Baba.
Ni mmoja, aliye nani? Lakini Wakatoliki wakaanza. Hebu chukua Waadventista nao wanasemaje? Hizi zinaitwa dogmas. Dogma ni mafundisho ya madhehebu, si ya Biblia. Unaona kama hizi vitabu. Kitabu cha pili kinaitwa SDA Fundamental Belief, yaani misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato.
Wa Sabato.
Wanasemaje baba?
Fundamental belief number 2, the Trinity.
The Holy Trinity. Sikia.
Wanasema there is one God, Father,
Kuna Mungu mmoja, huyo Mungu mmoja ni Baba, ni Mwana ni Mungu Roho.
Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons.
Twende. Off. Kwa hiyo hata wao wanasema Mungu wao mmoja ametengenezwa ndani na Mungu Three in Huyo ni Mungu gani?
Watatu. 3 in 1. Jimmy.
Unaona hata hao wamechukua hiyo hiyo imani. Tunauliza Yesu, wewe na baba yako mnaweza kuwa mnatozana, mnaweza kuwa na mamlaka moja, sawa eh?
Naam.
Mathayo 28:18. Twende hiyo vitu.
Mathayo 28
18. Sikiliza. Tena hawa ndio wameharibu kabisa. Ati a unity of three. Kwa tano, ati walia wewe tuko pamoja.
Naam.
Unaona vile wanafundisha hawa. Hawa ndio wamevuta ile bangi kubwa zaidi. Twende.
Inasema katika Yohana 14.
Wewe Mathayo 28:18.
Mathayo 28.
Hatari sana. Mathayo 28:18. Sikiliza.
Inasema hivi: Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Twende. Yesu akaja kwao nini? Rudia.
Yesu akaja, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Rudia.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Wapi? Yesu alipewa mamlaka yote kwanza tena Mwenye kupeana mamlaka na mwenye kupewa wanatoshana?
mbinguni, duniani. Hawatoshani.
Tafuta mahali Yesu aliwahi kumpatia Mungu wake, Mungu Baba, mamlaka. Tafuta. Tafuta ulete. Yesu akafundisha Yohana 14:28. Akasemaje? Tunangojea mwalimu wa Kiislamu.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia Naenda zangu tena naja kwenu.
nini? Soma.
Kama mngalinipenda,
Kama mngelimpenda Yesu,
mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Ninaenda kwa Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Hapana, kwa maana Baba ni Mungu mwenzangu.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Hapana, huyo ni pacha, ni pacha yangu. Sisi ni Mungu wawili mapacha.
Baba ni mkuu kuliko Yesu.
Shindwe. Umeona? Sasa wakasema hapana, maana wana hebu chukua Qur'ani. Chukua Qur'ani nikuonyeshe. Na hiyo fundisho ya kusema Mungu watatu ni mmoja si ya Wakristo bwana. Ilianza na wapagani wa Babeli, ikaenda kwa Waarabu. Leo tunaipata ndani ya Qur'ani inasema makafiri wa zamani, wale ambao walikuwa ni Waarabu wa zamani. Sikiliza 53:19 Qur'an. Hapo msubiri mwalimu wa Kiislamu. Sikiliza vizuri. Hiyo siyo imani ya Biblia. Haiwezi kuwa na haijawahi kuwa. 53:19 Qur'an inasemaje?
Je, mmewaona Lata
Je, mumewaona Lata na Uza na Manata Ati nani?
na Uza na Manata Mungu wenu? Mungu wenu.
Mungu wao ametengenezwa na miungu watatu.
Watatu.
Wa kwanza wa pili wa tatu Wakiwa pamoja wanaitwa Mungu wa Mungu wao.
Lata, Uza, Manata. Mungu. Mungu wao.
Hiyo si imani ya kibiblia. Maana Wakatoliki ndio waliingiliana na mataifa, wakachukua ibada ya wapagani wakaletea Ukristo, na hiyo ndio inaunganisha makanisa yote ya uongo, madhehebu, kando na ibada ya Jumapili. Ukikubali Sunday, lazima ukubali Mungu wa Jumapili. Mungu wa Jumapili anaitwa Trinity, ndio huyu. Nakamata hiyo.
Naam.
Sasa tunaanza kutembea ndani ya Biblia tukimsubiri mwalimu wa Kiislamu. Yesu anasema kwao yeye na Wayahudi Mungu ni mmoja tu. Tunauliza Yesu, wewe ni nani? Sawa eh?
Ndio.
Yeye anaweza kuwa nani? Si ni sawa?
Kabisa.
Hebu nisaidie kitabu cha ngapi ile? Marko 14:61 62. Marko 14:61 62 Biblia.
Inasema hivi,
Marko 14:61-62.
lakini akanyamaza, wala hakujibu neno.
Alafu Kisha
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia,
kuhani mkuu akamuuliza Yesu tena akamwambia,
wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Twende.
Yesu akasema, mimi ndiye.
Yesu akasema, Ati yeye ndiye?
Yeye ndiye.
Kumbe Yesu alikubali yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na kama yeye ni mwana wa Mungu, sawa eh?
Naam.
Wewe uko na kijana yako?
Ndio.
Asante, hata mimi eh?
Ndio.
Kijana yangu si ametoka kwangu?
Ametoka kwako.
Ako na asili yangu eh?
Ndio.
Anaweza kuwa yeye ndiye mimi bado? Katika nafsi? Hapana.
Hapana.
Katika nafsi yeye ni mwanangu, sawa?
Ndio.
Katika asili yeye ni mimi. Mfano eh?
Ndio.
Tuwapatie Mwanzo 5:1 mfano.
mfano.
Ndio naona Mungu aliposema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura Yaani baba na mwana wako na sura moja na mfano moja, sawa eh?
sura yetu. Ndio.
Sasa angalia Mwanzo 5:1, sikiliza.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Twende.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa hivyo kwa sura ya Mungu aliwaumba mwanaume Na kuna mwingine watatu?
na mwanamke. Hapana.
Waliumbwa wangapi kwa mfano wa Mungu?
Wawili.
Wa kwanza alikuwa nani?
Mwanamume.
Mwingine Alafu kuna mwingine watatu?
mwanamke. Hamna.
Hapana. Kuna wale wanasema kuna Mungu Lakini Mungu anasema aliumba mwanadamu kwa mfano wao, sawa?
watatu. Ndio.
Aliumba wangapi?
Wawili.
Kisha
akawabariki akawaita jina lao Adamu.
Akawabariki akawaita jina lao Adamu alikuwa nani hapo?
Adamu.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanamume.
Lakini wote wawili wanaitwa jina moja gani?
Adamu.
Kwa nini? Maana Eve alitoka ndani ya Adamu.
Ndani ya Adamu.
Kwa hivyo asili ya Hawa yeye ni nani?
Adamu.
Lakini Hawa katika nafsi yeye ni nani?
Mwanamke.
Yeye ni Eve. Lakini katika asili yeye ni nani?
Adamu.
Kwa hivyo Mungu akawaita jina lao Kwa hivyo Yesu na baba yake, Yesu katika asili yeye ni nani?
Adamu. Ni Mungu.
Asante. Na katika nafsi yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Barikiwa sana. Umeona hiyo? Hawa si Mungu wawili. Hakuna Mungu wawili. Umeona hiyo? Ni rahisi hivyo. Kwa hivyo Yesu na baba yake. Twende sawa mwalimu wangu?
Ndio.
5:20 na ngapi ile? Yohana 5 angapi ile? 5:54, 8:54 Yohana. Akawaita jina lao Adam. Umekamata hiyo? Kwa hiyo ukisikia kitu kinaitwa Trinity, kimbia kuliko Shakahola, kimbia. Kanisa yote inafundisha Trinity si ya Mungu. Mungu hawezi kuwa hapo, maana huyo Mungu ni wa Katoliki. Ndio tunakuonyesha leo. Leo kuna waka moto hapa. Sikiliza.
Inasema.
Inasemaje?
Yesu akajibu.
Yesu akajibu,
nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu.
Twende.
Anitukuzaye ni Baba yangu.
Anitukuzaye ni Baba yangu,
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kumbe baba ya Yesu ni Mungu we?
Ndiye Mungu wetu.
Huyo ndiye baba yake. Kwa hivyo Yesu katika asili, nature, yeye ni nani?
Ni Mungu.
La katika nafsi, yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa nini katika asili yeye ni Mungu? Kwa maana yeye ni mwana wa Yohana 5:17.
Mungu.
Na watu walijua hiyo. Ati Mungu mwana, Mungu mwana gani? Wewe unasema Yesu na baba yake ni Mungu wawili. Uongo.
Hapana.
Hiyo ni uongo. Alafu wanaongeza Mungu mwingine, Mungu Roho. Wewe uliwahi kusoma kwa hii Biblia mahali Mungu Roho na Mungu Mwana wamewahi ongea? Uliosoma wapi kwa mahali wanaongeaga?
Mteja.
Enda ulete andiko mahali Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea. Enda ulete. Si uende ulete. Enda ulete mahali wamewahi ongea na kupiga story kama vile Baba na Yesu wanaongeanga. Enda ulete. Oh, unajua ni Mungu mwingine na ni Mungu bubu haongeangi. Kwa nini asiongee na wenzake?